Ni miezi 4 imepita tangu mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Esther Mkombozi aungue vidole vyake vitano, na hii ilitokana na yeye baada ya kufika kwenye duka la kununua dawa ambapo alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa UTI, na alipofika katika duka lile, kwa mujibu wa maelezo yake, alidai kwamba alichomwa sindano ilipelekea mkono wake ambao una vidole vitano kuweza kuungua. Sasa baada ya Esther kuweza kuona hali ile, ilipelekea yeye kuweza kufanya namna nyingine ya kuweza kuelekea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, ambapo ndipo alipoenda kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Leo tumemtembelea hapa nyumbani tuzungumze naye kwa sababu tayari alikwisha kuruhusiwa, lakini alikatwa vidole vyake vyote vitano vya mkono wa kushoto. Sasa ni siku nyingi kidogo zimepita, tukaona tufike hapa nyumbani tuweze kuzungumza naye kwa sababu hatukuwahi kupata taarifa ya nini kiliendelea mara baada ya taarifa ile kuitoa awali. Sasa tumefika.
Kwa majina naitwa Esther Mkombozi. Mi ni mzaliwa wa Singida lakini nimekuja Arusha kwa ajili ya kutafuta maisha. Kwa kweli miparangano ya maisha mnavyojua na mihangaiko ya hapa na pale. Kwa kweli nilikuja nikapata tatizo mwezi wa 3 tarehe 20. Nilienda duka la dawa nikiwa kwamba najisikia tofauti kwenye mwili wangu. Nilikuwa najihisi tofauti, yani sikuwa na uzima ambao najielewa mimi kwamba ni mzima. Kwa hiyo nilikuwa najisikia tofauti, nikaenda duka la dawa kuomba ushauri na niweze kuhudumiwa pia. Nimefika pale duka la dawa, nikamuelezea ninavyojisikia, akanishauri, pia alinipima. Ndipo akaniambia kwamba nichome sindano, kwamba UTI ni kali, nikachoma sindano. Alivyonichoma sindano kwa kweli hali ikabadilika. Nilisikia maumivu makali sana. Kuanzia hapo, yani sikuwa na afadhali yoyote mpaka dakika ya mwisho. Kiukweli niliumia, niliteseka mno. Mwisho wa siku, baada ya miezi miwili, maana ilikuwa ni mwezi wa 3, nilikaa miezi miwili tuseme mwezi na wiki 2, ndipo nikapata hali yangu ikawa mbaya sana. Majirani zangu walinitoa wakanipeleka mpaka hospitali. Kweli kule hospitali nilipofika sikuwa na msaada wowote zaidi ya kuambiwa kwamba nikatwe vidole. Ndipo ilihitajika 600,000 niweze kufanyiwa operation ya kuondolewa vidole. Kiukweli niliumia kwa sababu mimi nilikuwa ni mfanyabiashara mdogo tu, nilikuwa ni msusi na okoteza okoteza. Kwa kweli iliniumiza maana sikuwa na hiyo pesa kabisa. Basi nilipata tu misaada kwa watu mbalimbali na waandishi wa habari walikuja wakanipiga picha ndipo kusambaza tatizo langu. Kweli nilipata msaada. Alitokea tu msaada, msaidizi, mtu baadhi ambaye simfahamu mpaka sasa kwa kweli. Ndipo alinilipia hela kufanyia operation. Kweli namshukuru Mungu, operation ilienda vizuri mpaka sasa hivi naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Okay, mwanzo ulisema kwamba ulipofika kwenye duka la dawa uliambiwa kwamba una shida ya UTI ilikapelekea ukachomwa sindano. Labda kwenye hilo duka la dawa mara nyingi huwa ukiumwa unaelekea pale kwa ajili ya kupata huduma?
Hapana. Hapana, sijawahi kwenda kwa ajili ya huduma ya kutibiwa mimi kama mimi. Ila yule mama ni mtu ambaye ni namfahamu, simfahamu sana kiundani. Ni mtu ambaye nilikuwa naenda pale nampa huduma ya ususi naondoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu tu kupitia pale duka lake la dawa. Kwa hiyo hajawahi nihudumia wala hajawahi nichoma sindano kwa huduma nyingine tofauti na hiyo ya siku hiyo alivyonichoma sindano na mkono kuharibika.
Baada ya taarifa zako kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba uliungua vidole, Ayo TV tulifika kwenye ile duka na tulimkuta yule bibi akiwa anachukuliwa na lakini kwenye maongezi yake bibi alisema kwamba hajawahi kukuchoma sindano na kama aliwahi kufanya hivyo aletewe cheti cha daktari ambacho kiliidhinisha yeye kukuchoma sindano. Hili likoje?
Kwa kweli hata mimi nilisikia pia, lakini yeye ndo alipaswa kwamba labda jinsi alivyonipokea na kunihudumia. Kweli hakuniandikia karatasi lolote wala hakuniandikia dawa zozote, ila katika maelezo niliyoyatoa pale alinipima na vipimo vyake.
Na mashine alikuwa nayo pale akanipima, alipopata jibu kwamba nina UTI kali, ndipo alipoanza kunichoma dawa, kunichoma sindano. Alivyonichoma sindano, maelezo mengine kweli alikuwa bado hayajaandaliwa kwamba nimekuchoma sindano urudi muda gani, maana alinipangia kwamba nichome sindano siku tatu. Sindano tatu, kila siku sindano moja. Kwa hiyo nilivyoenda pale, nilivyochoma ile sindano ya siku ya kwanza, yaani mkono tu ulivyoanza kuuma kwa kweli. Mimi niliamka pale kwenye kiti na kuanza kupiga kelele. Nikamuuliza, mbona hii sindano inauma? Akaniambia ndivyo sindano zinavyouma, kwani wewe hujui sindano zinavyouma? Kwa kweli mimi nilijikuta tu nimeondoka pasipo kudai chochote wala kumuuliza chochote. Niliondoka pale. Kwa hiyo sikuwa na yani kidhibiti chochote kwamba yeye alinipa nini au alinifanyia, ila sindano ni yeye alinichoma. Nakumbuka nilivyoondoka pale, niliondoka na kichupa. Kafika pale, nikamuelezea yule dada duka la dawa lingine. Akaniambia hii dawa haina shida, isipokuwa amekosea sehemu ya kukuchoma. Hii dawa huwa inapaswa kuchoma sehemu za makalioni, lakini yeye amekosea kukuchoma kwenye mikono. Kwa hiyo mimi ndipo nilichukua maamuzi, nikaondoka tu nikaja nyumbani.
Okay, wakati anakuchoma ulimlipa kiasi gani cha fedha?
Hapana, sikumlipa kwa kweli. Sio siri. Sio siri, sikumlipa chochote, maana baada ya kunichoma tu hivi, kwa kweli nilisikia maumivu makali mno. Nilijikuta nimeamka, nikasimama juu, nikaanza kuushika huo mkono, maana mkono ukawa unastaki kabisa mpaka vidole havitaki kukunja. Kwa hiyo nilisikia maumivu sana kwa muda ule, ule mkono ukawa mwekundu. Hali ikazidi kubadilika pale pale, nikamuuliza yale maswali kwamba mbona sindano inaniuma? Akaniambia hiyo sindano ndio jinsi ilivyo, kwani wewe hujui maumivu ya sindano? Kwa hiyo nikaona haina haja ya mabishano, mimi niliondoka.
Unahisi sindano ambayo ulichomwa ndio ilipelekea hatua ambayo hivi sasa umekatwa vidole vyako, au huenda ilikuwa ni sumu nyingine tofauti na hiyo?
Kwa kweli haya maswali nilishaulizwa, ila kweli nakumbuka sikuwa na jeraha lolote, sikuwa na kidonda, sikuwa na kipele chochote, wala sikushika chochote hiyo siku zaidi ya kusuka mteja wangu wa mara ya mwisho nilimsuka, maana muda nilienda kwa yule mama, nilienda muda wa mchana. Saa 9 nishafanya shughuli zangu zote, nikaenda nyumbani, nikaenda duka la dawa. Kwa hiyo sina uhakika sana kwamba kuna jambo lingine ambalo limesababisha mimi kufikia hapo. Zaidi ya hiyo sindano nilivyochomwa, basi ndipo hali yangu ikazidi kuwa hivyo.
Okay, kwa hili ambalo lililotokea, unafikiri kwamba kuna fundisho lolote ambalo umelipata?
Ni kweli fundisho lipo jamani, kwa sababu hili jambo sio la kutegemea. Sikutegemea kama ningeweza kukatwa vidole kwa kweli. Yaani niseme tu kifupi, yaani tusifanye mazoea kwenda duka la dawa endapo tunakuwa tuna dalili tofauti ya kimwili. Na pia nimejifunza mambo mengi sana. Kwamba si rahisi, si jambo rahisi kwa mimi sasa hivi kufanya chochote. Ila nimejifunza mambo mengi. Na washauri watu kwa kweli wasichukulie jambo rahisi tu akaenda maduka ya dawa kwenda kutatua tatizo lake alilonalo. Ni bora aende tu hospitali kubwa akajue tatizo ni nini. Lilishafikia too much, yani lilishafikia mwisho, kwa sababu nilivyoenda pale walinitoa damu. Kwa sababu pesa yangu ilikuwa, sikuwa na pesa ya kutosheleza. Nilienda tu na pesa ya kuanzia, nikatolewa damu. Kwa kweli ile damu ilikaa karibia wiki, haijafanywa machunguzi yoyote wala haijafanywa uchunguzi wowote ule. Kwa hiyo nilikaa pale hospitali kama wiki, mkono ulizidi kuniuma na mkono ulizidi kuharibika. Basi wiki ya pili iliyofuata ambaye ndio siku ya Jumatatu, nikaambiwa kwamba utafanyiwa operation siku ya Jumatatu hivyo. Ni kweli kwa sasa hivi kwa kweli sijui tumaini langu litakuwa wapi zaidi ya kwa Mungu tu peke yake, kwa sababu siwezi kufanya kazi yoyote kwa sasa hivi. Kazi yangu niloizoea ndio hivyo, siwezi kufanya tena. Sijui kwa kweli, nisipokuwa na mtaji siwezi kufanya chochote. Maana kama nikiwa na mtaji na uwezo wa kuuza hata kufanya biashara yoyote, nitauza hata nguo, viatu. Kwa kweli sitakosa cha kufanya. Lakini kama nitategemea kwamba sitakuwa na mtaji au sitakuwa na chochote, kwa kweli sijui nitaishije maisha ya sasa hivi.
Okay, kwa mfano.
Yaani kiukweli ningepata hata milioni 5 kwa kweli, ningejikwamua. Yaani ningejitoa mahali ambapo najua ningefika ninapotaka mimi. Yaani ningepata milioni 5 najua ningefanya biashara ambayo na uwezo wa kuifanya na naipenda pia. Namba zangu za simu 07 15 38 25 34. Jina litakuja tofauti kidogo kwa sababu hiyo laini nilisajili kabla sijabatizwa, nilikuwa Muislamu kwa kweli, maana hii namba inawatatiza watu. Maana kuna kipindi watu walinipigia simu wananiuliza kwa nini hivi na hivi na hivi, mbona namba inakuja tofauti? Ukijaribu kumuelewesha mtu inakuwa kama vile ni utapeli. Kiukweli inakuja jina tofauti, itakuja Sauda Ismaili. Kwa sasa nimeokoka, nampenda Yesu, jina langu naitwa Esther Mkombozi kwa sasa hivi.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.